Naitwa Miligwa Mabula Ngulili, natokea mkoa wa Simiyu, ila kwa sasa niko shughuli zangu kwa Dar es Salaam Kongowe.
Ndio. Ndio.
Mtume, niliandika maombi 12.
Ndio.
Kati ya maombi 12 nilitendewa maombi kama matano.
Mungu amekutendea nini?
Cha kwanza niliandika babangu ache pombe, alikunywa pombe ndani ya miaka 35.
Aha. Ukaandika.
Nikaandika babangu achane na ulevi usiosaulika.
Nini kimetokea?
Baba toka 2022 mwezi wa 11 tarehe 15, baba hajawahi kugusa hata povu moja la pombe tangu niandike.
Ndio. Tangu umeandika, pigia Yesu makofi. Aha.
Ombi la pili niliandika mamangu apone ugonjwa usioponeka.
Aha.
Alisumbuliwa na kitu kooni hapa mamangu, lakini tulitembea hospitali kote, ugonjwa hauonekani.
Mama yako. Aha. Aha.
Lakini waganga wanatudanganya ni bawasiri ikiwa kooni, akasema huu ni utundu ambao usiojulikana.
Ndio.
Mtume, nikaandika maombi 12 kwa ajili ya mamangu apone hiyo ugonjwa usiojulikana ndani ya hospitali.
Aha.
Mamangu akapona toka aanze kutumia maji ya upako na mafuta ya upako.
Ndio.
Mamangu hajawahi kuumwa hata siku moja, wala hospitali hajawahi kukanyaga.
Pigia Yesu makofi.
Ombi la tatu niliandika nipate flame sahihi.
Upate ya biashara.
Flame sahihi ya biashara.
Nini kimetokea?
Nimefanya biashara ndani ya miaka 6 kwa bila mafanikio yote, kumbe Mungu yani hakunitendea kwenye flame sahihi.
Aha. Ndio.
Lakini baadaye nilipoandika maombi 12 ikatendewa, nikapata ndani ya wiki moja, mtume hajaisha, nikawa nimepata flame. Nikaandika ombi la 4 mtume, nikaandika mtaji wangu nahitaji utoke ulipo. Nimefanya biashara ndani ya miaka mingi sana isipo, yaani mtaji haubadiliki. Mwaka jana mtume, usiamini, nilikuwa na milioni 4,500,000.
Ndio.
Nikaanza biashara zangu, nina duka la nafaka.
Aha.
Nikaanza biashara zangu nikatoka nikaenda mkoani.
Ndio.
Lakini mtume, mpaka sasa tunapoongea dakika hii nina mtaji usiopungua milioni 55.
Pigia Yesu makofi.
Nikaandika kwamba kwa baada ya kuandika hayo maombi 12, lile la kwamba mtaji wangu ubadilike.
Ndio.
Mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 5 nilikuwa na milioni kama 4,500,000.
Aha.
Lakini mpaka kwa sasa tunapoongea mtume, nina mtaji usiopungua milioni 55.
Pigia Yesu makofi. Mwaka jana
Mwaka jana tu 2023 nikaandika maombi 12.
ulipoandika.
Mungu we, nimefanya biashara hii ndani ya miaka mingi sana.
Aha.
Historia yangu mbona haibadiliki?
Ndio.
Nahitaji nibadilishe historia yangu, niweke kwenye nafasi ambayo inastahili.
Baada ya kuandika na baada ya upako,
Baada ya upako tu mtume, mpaka tunapoongea saizi nina milioni 55 isiyopungua.
hii ndio biashara yako.
Ndio nafanya biashara ya nafaka.
Unafanya biashara gani? Ndio hii hapa. Pigieni Yesu makofi mazuri. Umefurahi?
Nimefurahi mtume.
Wangapi nao wamefurahi? Pokea na wewe. Na hiyo ndio picha yako.
Ndio, na hiyo ni picha.
Wewe ndio uko pale.
Ndio niko pale.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Aha.
Nikaandika tena maombi, nikaandika ombi kwa vile Mungu umeshanitendea kunipatia flame na mtaji kunibadilishia.
Ndio.
Nahitaji unibadilishie mauzo yangu haya hayastahili kulingana na mtaji ulionao.
Aha.
Awali nilikuwa nauza 150,000, 200,000, yani imezidi sana, labda 250,000.
Aha.
Lakini mpaka saizi mtume tunapoongea, baada ya kuandika na kuomba kuzulia madhabahu na mke wangu akajitahidi kupiga maombi, Mungu kwa akatutendea, nikawa afuatilia maombi.
Baada ya kuomba, mnafuatilia maombi. Unafuatilia maombi.
Anafuatilia maombi kila siku.
Ndio, nini kimetokea?
Baada ya kuandika tu maombi, nauza milioni mpaka milioni 2.
Inua mikono juu, mpigia Yesu makofi. Unao furaha?
Ninafurahi sana mtume, yani nimeteseka ndani ya miaka 6 sipati chochote bila mafanikio yoyote.
Miaka 6 baada ya kuja hapa, mwaka mmoja tu historia imebadilika.
Miaka 6 mtume. Mwaka mmoja tu yani imebadilika historia, yani mpaka na saizi, yani furaha inapitiza mtume.
Furaha imepitiliza.
Imepitiza mtume. Mungu akubariki.
Mke wako yuko wapi?